Lengwa anaripoti kutoka Mbeya.
Tukio la kupatwa kwa jua ambalo limetokea kwa zaidi ya asilimia 98 wilayani Mbarali limesababisha maelfu ya watu kutoka ndani na nje ya nchi kufika katika eneo la Tazara wilayani humo kushuhudia tukio hilo, huku wakuu wa
Na mimi nilikuwa huko eti.
Nani?
Na mimi nilikuwa huko.
mikoa ya Mbeya na Songwe wakisema kuwa tukio hilo ni fursa kubwa ya kiuchumi na kielimu kwa wananchi wa Tanzania.
Na uliko huko?
Wenzetu kote huko hawajapata fursa hiyo, tumeipata sisi.
Kama sisi. Kwa hiyo
Na nyie wanafunzi leo mtathibitisha yale mnaofundishwa.
oya.
Eh, ni kweli.
Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuja. Ni nafasi pekee ya kujifunza kwa vitendo, lakini pia imetengeneza fursa za kiuchumi. Leo tunaona mama ntilie, tunaona makampuni mbalimbali.
Hii ni fursa ya nchi yetu kutangazika, kufahamika duniani. Huwa leo kwenye habari za dunia leo Tanzania inatajwa, lakini kutajwa kwa Tanzania haitoshi peke yake. Ndio maana sisi kama Watanzania tunatakiwa tuone hii sasa ni fursa kama fahamika Tanzania.
Baadhi ya wananchi na uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali wamesema kuwa
Alikuwa shirika mnene tena.
Nani?
tukio hilo ni bahati kubwa kwao kwa kuwa wamekuwa wakilisikia tu, lakini sasa wamelishuhudia kwa kuliona kwa macho.
Kwa kweli juu ya hili tunashukuru Mungu sababu tulikuwa tunasikia tu nchi za wenzetu huko, lakini leo hii tumebahatika kupata tukio hili kwenye wilaya yetu Mbarali.
Mwangalia.
Kwa hiyo tunashukuru sana, tuangalie, tunajifunza mambo mengi, tunakaribisha hata wanafunzi.
Sio kabisa.
Kwa kweli hiyo kama ni historia, sababu haya mambo tulikuwa tunasikia nchi za mbali huko.
Chika ng'ombe baba daki. Amaliza msingi si msichana na amepata division 1.
Ambaye dadake.
Kweli ni tukio limevuta hisia za wengi, na tukio hili tunafurahi sana kutokea hapa wilayani Mbarali.
Ha.
Kwa kweli limetoa fursa kubwa sana kwa wananchi wetu kufanya biashara za kila aina. Tuna wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali za dunia hii na vile vile sehemu mbalimbali nchini kwetu.
Muhimu la aina yake ambayo halijatokea miaka mingi na leo limetokea, na hasa limetokea katika ukanda huu wa Mbarali, ukanda wa bonde la Ufa. Limeonekana vizuri na napenda watu wote wajue kwamba jambo hili si la hatari, ni jambo la kawaida duniani linatokea, lakini kwa wanaelimu ni jambo kubwa sana. Hapa leo watu waliokuja sio kuja kuona tu labda kiza au jua, lakini kuna watu hapa wanakuja kutazama elimu.
Katika kuhakikisha kuwa tukio hilo linakuwa lenye manufaa makubwa kwa taifa, Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA ikatumia fursa hiyo kutangaza kufungua lango jipya la watalii kuingilia ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha katika eneo la Ikoga wilayani Mbarali.
Leo hii katika tukio hili la kupatwa kwa jua katika eneo hili la Rujewa Mbarali, ambako vile vile inapatikana hifadhi ya taifa ya Ruaha, tumetoa ofa wanafunzi wengi hawa. Mara baada ya tukio hili la kupatwa kwa jua, tutakwenda nao katika eneo la Ihefu, lango la Ikoga, ambalo ilikuwa leo maalum kabisa kwa wananchi wanaotoka mikoa ya Songwe, mikoa ya Iringa na mikoa ya Njombe.
Ni maelfu ya watu kutoka ndani na nje ya nchi ambao wamefika katika mji huu wa Rujewa wilayani Mbarali kwa ajili ya kushuhudia tukio la kupatwa kwa jua ambalo hivi leo limetokea katika eneo hili kwa zaidi ya asilimia 98. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Tazara katika mji wa Rujewa wilayani Mbarali, naitwa Emmanuel Lengwa wa ITV.